Wenzangu wakubali wasikubali, Simba bila viongozi sio Simba. Hata msikitini bila imamu hakuna ibada. Hata msikitini ni imamu. Viongozi ni wabovu, wajitathmini. Mo anatoa hela, Mo anatoa hela, Mo hana shida, Mo anatoa hela. Kuna viongozi wamekaa sababu matumbo yao, wanatumika na timu pinzani. Simba iwe ndogo, Simba sio ya kuwa ndogo. Tunaongea ukweli. Mangungu ajitathmini katika mpira wetu. Mangungu tangia Aspapo afariki, Mangungu achukue hii klabu, Simba imekuwa hovyo.
Unataka kusema usajili uliofanywa na viongozi wa klabu msimu huu sio usajili bora?
Kwa mimi kwa sasa hivi naweza nikasema usajili ni mzuri au sio mzuri, kwa sababu usajili mzuri ni ule ambao unaonekana kwa matunda yake. Siwezi nikasema usajili mzuri kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna tunachokifanya. Tunaletewa Manzoki kwenye mkutano, halafu kwenye ligi hatumuoni. Tunaambiwa Manzoki anakuja, Manzoki kaja kwenye mkutano. Je, tunataka tumuulize Mangungu, Manzoki alikuja kama mwanachama kadi namba ngapi au alikuja kama nani kwenye uchaguzi mkuu? Hilo ni swali tunauliza, atujibu wana Simba. Mimi kama mshabiki mkereketo wa Simba, Murtaza Mangungu atujibu swali hilo, kwa sababu yeye ndo anaongoza katika hisa kubwa. Hisa 50 na ngapi? 51. Kwa hisa ngapi? Kwa 40 na ngapi? 49. Nani ana nguvu kuongea hapo? Ni ule mwenye hisa kubwa. Lakini kiongozi ukiona kakaa, alafu watu wakiongea, yeye anajibu maneno ya hovyo. Simba sio ya kwake. Simba sio ya kwake. Kama marehemu Azim alivyosema, hakuna mkubwa katika Simba zaidi ya Simba. Simba ni kubwa kuliko Mangungu wala Salu Mtwara Agei, kwa sababu wao wanakuja hapa wanalipwa. Wamekaa kule wanalipwa. Sisi tumeacha kazi zetu, tunakuja uwanjani tunatoa hela zetu. Watoto wangekula. Umeshaelewa? Watu wengine wameacha familia zao nyumbani. Mwingine haelewi mtoto wake shule anaenda na nini, lakini anatoa 5,000 yake kuja kuangalia Simba. Alafu kiongozi amekaa ofisini anacheka tu, anakuambia hii Simba sasa hivi tuna malengo makubwa. Huwezi ukawa na malengo makubwa kama huna akili timamu.
Kwa hiyo mnajiona kwenda kufeli kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na hata kukosa ubingwa msimu huu?
Dada, narudia, wallahi wabillahi watallahi, shahada hii hapa, naongea ukweli. Bila viongozi kujiuzulu, wallahi na hapa Simba haitofanya vizuri hata siku moja. Naongea ukweli, Mwenyezi Mungu akiwa ananisikia, muumba mbingu na ardhi. Wanafikiri wengi Simba imejigawa, kila mtu ana timu yake. Naongea ukweli, Simba imejigawa. Simba ina kila mtu ana wake, timu Mangungu, timu Agei, timu nani. Tunaongea ukweli, lakini bila kujitathmini na bila kutuliza akili katika kichwa chako. Dada, naongea ukweli nikiwa na akili zangu timamu. Mimi ni Simba, sio mamluki. Mimi ni Simba tangia nazaliwa mpaka na akili zangu timamu. Viongozi bila kutuliza akili zao na bila kufanya yale yanayotakiwa, mpira wetu kwa kweli Simba haitofanya vizuri. Viongozi hawana kujitathmini. Simba ni mbovu dada, inaumiza. Watu wamezimia. Watu kuanzia juzi hatuna furaha, watu wanakufa. Watu wanakufa.